Kwamba Jeshi la Polisi Kanda Maalumu ya Dar es Salaam mnamo tarehe 28 mwezi wa 8 2017 majira ya saa 11 jioni ilimtia mbaroni mtuhumiwa Hashim Rungwe kwa kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Alikamatwa kwa kujipatia fedha kwa kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Awali taarifa iliyopokelewa kutoka kwa mlalamikaji aitwaye Suleiman Ysian, miaka 48, mfanyabiashara raia wa Uturuki, ambaye alifika hapa nchini kwa lengo la kufanya biashara ya ununuzi wa mazao aina ya korosho, na yeye alikuwa na mwenzake, walikuwa Waturuki wawili na Watanzania wawili, wakataka kuingia mkataba kwa ajili ya ununuzi wa zao hilo la korosho. Mkataba ulipotaka kufanyika, walimwendea wakili msomi Hashim Rungwe, ambaye kimsingi yeye alikuwa ni mtu wa katikati wa kuingia mkataba kwamba Waturuki wanataka kufanya biashara na Watanzania, Waturuki wakiwa na fedha, Watanzania wakiwa na uwezo wa kuunganisha Waturuki hao katika ununuzi wa korosho. Hashim kilichomuingiza akiwa wakili na akijua kabisa maadili ya uwakili anataka kufanya nini, aliamua kusimamia mkataba ule, lakini mwishoni akatoa akaunti namba ya kwake ili Waturuki wakileta fedha badala ya kuingia kwa wahusika ziingie kwenye akaunti ya wakili. Na hii sio kwamba ilikuwa ni malipo, anaingiziwa malipo ya kusimamia mkataba, ni fedha za kununulia korosho. Kwa hiyo alianza kukiuka kwa kufanya hivyo. Lakini kibaya zaidi, fedha ziliingizwa kwa nyakati tofauti. Story ni ndefu, mtaisoma, nimeandika. Awamu ya kwanza Waturuki walivyoleta hizo fedha, wao waliendelea na kawaida, wakijua kwamba mkataba uko sawa mbele ya wakili na fedha ziko salama kwenye hiyo akaunti. Wakaja kuulizia kwamba bana, nani awamu ya kwanza ya ununuzi wa korosho vipi, umekamilisha? Akasema nimekamilisha, umekamilika, lakini korosho iko Mtwara, niongezee pesa kiasi kingine kama shilingi dola 1,000 ili niende kuthibitisha kwamba korosho ipo. Akajifanya ameenda Mtwara, akapokea hizo dola 1,000. Baadaye akasema mazao yale yamenunuliwa yako vizuri, kwa hiyo unaweza ukaingiza hela nyingine. Kwa hiyo katika hali hiyo akaendelea kuwathibitishia Waturuki kwamba pesa zimenunua korosho, lakini baadaye ilikuja kuthibitika kwamba manunuzi hayakwenda sawa, pamoja na kwamba alikuwa ametoa taarifa ya uongo kwamba mazao yamenunuliwa. Wakaja kumuomba Mturuki kwamba tunaomba utubadilishie, badala ya kununua korosho sisi tukununulie ufuta. Mturuki akasema sawa, niko tayari kufanya hivyo. Zikatumwa pesa nyingine. Kwa hiyo katika utapeli huu na mtiririko wote huu, mtaisoma vizuri, ni zaidi ya milioni 70 ya T-shilling ambazo zimeingia kupitia akaunti ya wakili, akiwa mtu ambaye ana dhamana ya kusimamia wanaoandikiana mkataba, lakini ye mwenyewe amekuwa anazipokea hizo pesa na pesa hizo zimetoweka bila kununua korosho iliyokuwa imekusudiwa kununuliwa na hao Waturuki. Kwa hiyo tulikuwa tunamshikilia kwa makosa aliyoyafanya. Na katika hili nasema, narudia tena kwamba hatukumshikilia mgombea urais, hatuna kipindi cha kampeni. Waandishi wakati fulani mwe mnaweka mambo vizuri, wanapowauliza semeni tu kwamba aliyekamatwa ni mhalifu na sio vinginevyo.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.